Wajasiriamali wa eneo la Dodoma katika manispaa ya Kahama wilayani hapa mkoani Shinyanga wameiomba serikali kuwapatia tenda zote za kazi zinazotokana na manispaa hiyo ili kuweza kukuza mitaji yao, ikiwa ni pamoja na kuongeza ajira kwa makundi ya vijana katika eneo hilo. Mwenyekiti wa kikundi cha Mshikamano kilichopo katika eneo hilo la Dodoma, Mohamed Omar, baada ya kutembelewa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira, Patrobas Katambi, na kujionea kazi mbalimbali zinazoendelea kupitia vikundi vilivyopo katika eneo hilo.
Kwa mfano madawati, maana tunajishughulisha na upande wa chuma pamoja na mbao na aluminium. Kwa hiyo kazi zile ambazo zipo kwa upande wa halmashauri kama wadau wetu, tungependa zifanyaje? Zipitie na sisi tuwe ni wadau wa kuzifanya pia. Yaani tusimame kwanza sisi kama sisi kujitambua vijana kwamba maisha sio magumu sana, maisha ni rahisi sana, ila kwa kufanya kazi, kwa kujituma kwa bidii na kujitambua. Kopa lipa. Ukiaminiwa uaminike.
Kwa upande wake, meneja wa eneo hilo la viwanda la Dodoma, ambaye pia ni afisa kutoka katika ofisi ya maendeleo ya jamii manispaa ya Kahama, Namsiana Wita, amesema kuwa tayari ameshaitoa mikopo kwa vikundi 14 vyenye thamani ya shilingi milioni 221, huku akiongeza kuwa changamoto kubwa ni pale vikundi vinaposhindwa kurudisha mikopo kwa wakati.
Tumefanikiwa kutoa mikopo kwa vikundi 14 na mkopo wa milioni 221. Marejesho yanakwenda vizuri. Vijana wetu tumejaribu kuwainua kiuchumi na naona wengi wameweza kufanikiwa katika maendeleo yao. Kuna vikundi ambavyo huwa vinatusumbua kidogo kwenye marejesho, lakini tunapambana navyo na nafikiri mwisho wa siku tutaweza kurejesha.
Naye naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira, Patrobas Katambi, amesema kuwa fedha yoyote inayotolewa na serikali lazima itangazwe, na kuongeza kuwa waziri ni msimamizi tu, ila fedha hizo ni haki kwa makundi yote kufaidika nazo kwa wakati.
Mzitangaze. Yaani hii ni moja ya ushahidi kwamba mnafanya vitu vizuri, vipo lakini havitangazwi. Na lengo la Mheshimiwa Rais ni kufanya mikopo hii au fedha hizi ambazo zinatolewa zisizokuwa na riba ziwafikie vijana wengi zaidi. Kwa hiyo sio swala la fedha za mtu. Na hii imekuwa ikisemekana na nchi nzima, mjue hili. Hizi fedha sio za mtu binafsi, zinaitwa wakati mwingine fedha za wakurugenzi. Sasa hii ni fedha ya serikali ambayo sisi wote ni wasimamizi. Mawaziri ni wasimamizi wa fedha hizi kwa agizo la Mheshimiwa Rais lililo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni vizuri zifahamike kote na ni haki ya kila mmoja, kwa maana ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu.